Nyumba kai pale, yuko Bagamoyo. Mwenye nyumba mwenyewe kuja pale yani mpaka mwenyewe ajisikie. Yani nyumba kama ile nyumba ni ya wafanya ya ni ya wapangaji. Sio ya mwenye nyumba. Mnakaa pale kama mko bustani ya Edeni. Nyumba umeme mtu kila mtu anajitegemea, maji kila mtu bomba lake. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wewe kuwa na amani. Nyumba ipo, nyumba imenyooka, haina longolongo, haina kona kona. Twende nikupeleke. Wewe chizi. Ukisikia dalali msomi mwenye akili nyingi ndo mimi. Hii mitaa yote hii, mitaa yangu yote hii, mitaa yangu. Nitaka nikuonyeshe tu kwamba mimi naijua mitaa. Na mitaa ndo imenilea. Alafu na nimesoma. Wewe una akili. Unaona hichi kipindi hichi? Hichi ni kipindi cha kutafutana na simu. Tumetoka kwenye kutafutana na miguu, tukaja kwenye barua pikipiki posta. Sasa hivi tunatafutana kwenye simu. Wewe namba yangu una. Mpaka anza kunitafuta tafuta kwa miguu unarudisha nyuma.
Mjanja wewe, si ndio? Siku zako zinahesabika.
Hata mwizi ana siku zake. Ziko 40. Uweza kwangu umehesabu ziko ngapi?
Sawa sawa. Nitakukamata tu.
Kama hata iko Kariakoo kule kama unaenda posta. Unaweza ukaenda ukajisajili ukawa kamata kamata.
Safi. Safi.
Akili nyingi. Na mimi ndo dalali msomi. Na nimegundua kabisa wewe akili huna. Hivi unavyonikimbiza kimbiza kwa miguu hivi tunakimbizana mtaani kama machizi kama watoto wadogo. Ndio nimegundua wewe akili huna. Na ndio maana ukakubali kununua nyumba milioni 9. Wewe wapi ulisikia nyumba inauzwa milioni 9? Wewe si akili zako ndogo wewe. Shenzi.
Mtaalamu.
Nani? Mimi?
Ni wewe. Samahani mtaalamu. Tumekusubiria sana. Ilibaki kidogo tu tukate tamaa tuondoke. Ni vyema umewahi kuja. Tumeleta vile vifaa.
Ai, jamani mimi. Mimi nimewaagiza nini jamani?
Mtaalamu, uliniagiza njiwa, ubani maka pamoja na jogoo mweupe. Ndio hivi hapa mtaalamu nimeleta.
Jamani, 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 jamani. Msione nyumba zinanukia ubani na udi mkasema kuna uganga. Mimi mganga jamani. Mimi mganga. Na lini nimewaagiza kitu mimi jamani, eh? Jamani, jamani, jamani. Mimi sijawahi kuagiza. Na nilishawaambia kabisa kwamba mimi sio mganga, mtakuja kuniponza.
Mtaalamu bwana. Una masiara sana. Hebu naomba usaidie ndugu zangu mtaalamu. Vifaa vyote mimi nimekamilisha hivi hapa na kuomba.
Nikwambie nini mama ukanielewa, eh? Nikwambie nini mama ukanielewa? Mimi nilishakwambia mimi sio mganga. Eh? Mimi sio mganga, haki ya Mungu na hapa, eh? Na hapa chini nimegusa. Mimi sio mganga hata siku moja. Eh? Mtakuja kuniponza. Na sio lazima mtu akikaa baa basi ni mlevi. Eh? Wengine ni wala supu tu. Eh? Samahani, yani mtakuja kuniponza. Naombeni muondoke. Ondokeni jamani. Ah!
Lakini si mtaalamu.
Hivi vitu. Sema.
Mama we mama, mama we mama, mama mbaya huyo. Mama we mama, mama we mama, mama mbaya huyo, uchawi kakupa nani? Mama uchawi kakupa nani? Mama uchawi kakupa nani?
Mama, mama, mama,
Mama uchawi kakupa nani? Dewa. Imetoka mbali mbali mie, imetoka mbali mbali mie, juu mawingu chini zoruba, nimetoka mbali mbali mie. Vumilia, vumilia, uganga kazi rohania, bana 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 uganga kazi.
Loania, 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 Loania.
Kawa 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 kawa. Habari yako kijana?
Salama kabisa babu, salama.
Uko mzima?
Mimi niko mzima kabisa babu.
Umefika kwa wakati sana. Kama nilipokuelekeza siku ile, umefika kwa wakati, lakini kazi yako ilikuwa ngumu sana,
Ndiyo.
ikabidi mpaka nifanye kama expendable. Nikamwita Rambo, nikamwita Anodi, nikamwita yule mwingine yule wa kusema huku njia ya India, nikamwita Sharukani, tukaungana tukaja shiri, tukaanza kufanya mapigo.
Moja.
Wakuja kumalizia kazi akaja kwa Shamuongo. Nimepambana kweli mpaka kafikia jambo nikaweza kupata mzigo ambao ndio ulikuwa chanzo cha matatizo yako wewe. Nakupa angalisho moja, sawa?
Ndiyo.
Kama sijakukabishi hili jambo,
Ndiyo.
inabidi upige magoti nikukabishi, sawa?
Ndiyo.
Lakini baada ya hapo urudi kwa yule mganga wako wa kwanza.
Sawa sawa.
Kama usiporudi, jambo takalokukuta usije tena kwangu.
Sawa.
Piga magoti nikukabishi hili jambo. Lakini hiyo kofia yako toa, weka pembeni, piga magoti. Nakuvisha kofia hii. Hii kofia alivaa Kiriku Tanzania nzima na mganga mimi peke yangu. Hii ushawahi kuiona?
Ndiyo. Eh.
Ile Kiriku ni mkubwa. Ile ndo nilikuwa mimi hapa nimeenda kuichukua. Mimi ndo ninayo peke yangu. Na kukabishi wewe. Kiriku sema ego ego, Kiriku ego. Shika sasa inasha. Utakuwa salama, lakini urudi kwa mganga wako wa kwanza. Huo mzigo sawa, ukaiashe njia panda, watakuja kuchukua wenyewe. Ila nakushitisha sana, usisahau kurudi kwa mganga wako wa kwanza.
Nisikilize. Nipo njiani nakuja. Usiondoke sasa. Mimi ndo natoka sasa hivi hapa.
Mume wangu, kuna kitu nimekumbuka. Maana wewe hapa ni mgeni, umerudi jana tu. Kinachoendelea ukifahamu
Kitu gani tena?
kuhusu Alhaji Tano.
Amefanya nini huyo Tano?
Yaani ndugu yangu ni balaa. Nisha kafanywa ububu na kaka yake kaekwa ushoga.
Eh?
Habari
Ndio amekuwa hayo.
maana nakujua mume wangu, usije ukakutana na Tano ukaanza kubishana bishana naye.
Ah. Ama kweli sasa hivi kweli mambo yameharibika sasa hivi. Basi sawa mke wangu, mimi nimekusikia hilo. Acha nenda kazini. Umeelewa eh?
Kazi njema.
Haya, poa.
Halima kijana wangu, haina haja ya kulia, si muda mrefu tutayamaliza.
We mama, naomba unisikize kwa makini. Kama mlikaa vikao vyenu huko, ni bora katika hicho kikao mngejadili kutumaliza kabisa kuliko haya mateso mnayotupatia. Hapa nilipo yenyewe nimechanganyikiwa, sielewi ni muamini mganga au nabii. Mbona mnanichanganya eh? Shida yenu ni nini kwenye familia yangu? Tuweni basi ili tujue moja eh. Maana siwaelewi mimi. Leo nakutana na huyu, kesho nakutana na huyu, naenda huku natimuliwa. Sielewi nitapata wapi msaada.
Mtanikuta nyumbani, mtanikuta nyumbani kwenu.
We mama wewe. We mama wewe. Sikujui unijui. Naomba kaa mbali na familia yangu. Kwa sababu kwa hatua sasa hivi nilofikia naweza nikachukua sheria mkononi.
Vijana wangu, haina haja ya kuogopa. Niliwaambia mtanikuta nyumbani. Nipo hapa, njoni tuzungumze. Poleni. Poleni sana vijana wangu, na hii ndo dunia. Wahenga walisema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na ulimwengu wenyewe ndo dunia. Matatizo mlionayo yote yatakwisha, na nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia.
Samahani mama, kwani wewe ni nani?
Mimi ni mizimu ya kwenu. Nilikuja mwanzo kwa umbile la kiume, lakini hamkunielewa.
Kama kweli wewe ni mizimu ya kwetu, basi mimi nipo tayari unisaidie, mimi pamoja na ndugu zangu, kwa maana nimehangaika sana kwa waganga. Waganga wenyewe muda mwingine wananitimua, hata sielewi msaada nipate wapi. Naomba wasaidie ndugu zangu, angalau nimeanza kupata tumaini sasa. Na huo msaada unaanza kuufanya lini?
Kuhusu huo msaada utakuja lini, niachieni mimi. Najua lini msaada huo nitawafanyia.
Asante Mungu.
Arahaji, umesumbua watu wengi sana, umetesa watu wengi sana, umeingia mpaka kwenye familia yangu, na kuamuru uende ukawatoe ushoga pamoja na ububu uliowaweka familia yangu.
Mama, usitake nikuvunjie heshima. Siku zote mimi ni mtu mwema sana, lakini binadamu ndio huwa wananitafuta. Sijawahi kugombana na mtu, ila wao ndio wanataka wagombane na mimi. Sasa nasema hivi, hunifahamu sikufahamu. Sihitaji kitu chochote kutoka kwako wala kukufanya kitu kibaya. Naomba uondoke.
Sikupishi mpaka uende ukatoe ushoga pamoja na ububu uliowaweka familia yangu.
Ah. Kumbe unahitaji nikuoneshe upande wangu wa pili. Unahitaji nikuoneshe nguvu yangu.
Kumbuka mimi sio binadamu wa kawaida, mimi ni mzimu. Sasa na kuamuru uende ukawatoe mara moja ushoga pamoja na ububu uliowaweka familia yangu, vinginevyo hilo unalojaribu kulifanya utaumia wewe mwenyewe.
Unajua, kila binadamu ameumbwa na makosa. Nimefanya vitu vingi sana, lakini naamini wewe pamoja na familia yako mmezunguka sana na mmeniona mimi. Nilifanya haya kwa ajili ya kuwafunza ndugu zako. Nisha alitaka kuniharibia ndoa yangu, lakini huyu pia ndugu yako wa kiume alitaka kuniua hadharani, na ndio maana nikafanya vile. Kwa hiyo basi nimekuita ili nikuombe radhi, lakini pia nataka kuwarudisha ndugu zako katika hali zao, ila inatakiwa uwafunze sana, wakae na watu vizuri, wasimuone mtu mpole. Lakini pia wamemwambia mambo mengi sana mke wangu. Mkoba niliokuwa nao hata mke wangu alikuwa hajui. Kwa hiyo mimi Alhaj Tano nimesamehe, lakini pia natamani muende kwenye makaburi ya uzao wenu, naye mimi mkaniombee msamaha.
Mimi nakushukuru sana, na kama umeamua kurudisha moyo wako nyuma na kuwasamehe ndugu zangu, sina budi kusema asante sana, kwa sababu wamehangaika sana, nimehangaika nao sana. Ilifikia stage mpaka nilikata tamaa kabisa na nikahitaji kumkufuru Mwenyezi Mungu, lakini kama kweli umeamua hivyo, asante sana.
Sawa, kuna dawa nakupatia, utaenda kuwanywesha. Bubu utamnywesha na kumweka kwenye masikio, lakini huyu kaka yako utampa akaogee, atarudi katika hali yake ya kawaida. Ila wajifunze sana kuweka maneno mazuri katika vinywa vyao, wasigombanishe watu.
Wachunge sana ndimi zao, kwa sababu ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini hujivuna majivuno makuu. Kwa hiyo waheshimu kinachotoka mdomoni mwao. Naombeni msamaha sana.
Sawa, nimekuelewa. Naomba niwaombee tena ndugu zangu msamaha kwa mara nyingine. Naomba uwasamehe sana kwa sababu walikuwa hawajui walitendalo. Siku zote Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mimi naamini ulimwengu umewafunza. Hivyo naomba uwasamehe sana. Haitokaa kujirudia tena.
Asante.
Kaka, kiukweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Yaani mpaka leo hii nakuona umepona, siamini kabisa. Kwa sababu ilifikia stage mpaka nilikata tamaa. Mimi mwenyewe kukufungia ndani nilichoka. Ukiachana na wewe mwenyewe tu binafsi kuchoka. Nilikuwa naumia sana. Lakini ni vile tu sina jinsi ya kufanya, eh? Sitaki uende nje kakaangu ukadhalilike. Ndio maana niliamua kukufungia ndani. Naomba unisamehe sana. Lakini pia vile vile tunapaswa kumshukuru Alhaji Tano. Kwa sababu yeye ndo alokuponyesha. Lakini hakukuponyesha kwa matakwa yake. Kutokana na mizimu yetu imemsumbua, ndio maana ameamua kurudisha moyo wake nyuma na kukuponyesha wewe pamoja na Nisha. Lakini pia kuishia hapo. Anahitaji twende kwenye makaburi ya ukoo wetu ili tukamwombee msamaha. Mimi nimeona sio wazo baya sana kwa sababu Mezali ameshaamua kurudisha moyo wake nyuma na kuweza kuwaponyesha. Basi na sisi tumsaidie ili mizimu iweze kumsamehe. Au wewe unaonaje kakangu?
Sawa. Mimi niseme kama ulivyoona wewe. Hakuna sababu tena kuendelea kuamini kama yule ni mbaya. Kama alipofikia ameamua kunisaidia, hata sisi pia tuna uwezo wa kumsaidia yeye. Isitoshe, mimi nimejifunza mengi sana dada. Nimejifunza vitu vingi sana kutokana na matatizo unakutana nayo. Pia sijui ningekuwa naishije yani kwa kukosa wewe kuwa makini sana na mimi. Wewe ndio ulolinda heshima yangu. Wewe ndio uloniheshimisha heshima yangu. Hivi ningekuwa nazurura mtaani na kama aliyolokuwa unaniambia, kwa sababu mimi binafsi nilikuwa sisi chochote, wala hakuna kitu ambacho nilichokuwa najua labda kimebadilika kwangu. Ningebakwa tu, ilikuwa iko hivyo.
Alafu kingine kaka, mimi nakushauri kama ndugu yako, hebu achana na magenge ambayo hayaeleweki, eh? Tafuta kazi ya maana kakaangu ufanye. Achana na kuvuta bangi. Hayo ndo magenge ambayo yanaweza yanakushawishi unaenda unafanya maugomvi huko kwenye mafamilia ya watu. Haya, angalia familia walioenda kuingia kufanyia ugomvi. Mwisho wa siku ndio unakuta mabalaa kama hayo yaliyokukuta. Kwa mimi nakushauri tu, hebu jaribu kuwa smart. Jaribu kuwa kama baba wa familia. Una wadogo wawili, sisi tunakutegemea wewe, ndo baba aliobakia, eh? Hivi unajua mimi nimepata tabu kiasi gani wewe ulivyokuwa katika hali? Laiti ungekuwa unaniona nilivyokuwa nahangaika. Yaani ningesema nikipona hapa sitakuja kurudia tena ushenzi niliofanya.
Hapana sister, mimi sikufanya hivi kwa matakwa yangu. Hivi ni nani angefurahia? Yaani mtu anaona kabisa mali yake inaharibika. Mimi yule ni dada yangu na unamwona mtu kashamtia bubu, mimi ningefanyaje?
Hata kama lakini ukutakiwa kuchukua sheria mkononi, eh? Sawa, tunajua Nisha alipata matatizo, lakini nao ukaenda kuongeza matatizo. Utakiwa utumie akili kwanza kabla kutumia hasira.
Dada, labda mimi nikwambie tu ukweli uliokuwepo. Mimi nakuahidi kuanzia sasa hivi hutohisi tena chengine chochote cha tofauti, wala hutosikia tena kama mimi nitakuwa ni mtu wa matatizo wala malumbano.
Huyo ndo kakangu ninayemjua mimi. Wewe unatakiwa kuwa kichwa cha familia sasa hivi. Simama katika msimamo wa baba. Mimi na Nisha tunakutegemea wewe, eh? Basi tu. Acha tumkabidhi Mwenyezi Mungu kwa hichi kilichotokea. Sitaki tena kukumbuka ya nyuma mimi. Sitaki.
Hamna shida dada.
Mke wangu, hayo ndio yalionikuta. Kwa hiyo naomba unisamehe sana. Mimi ni mwanadamu. Hivi vyote nilikuwa nashinikizwa toka utoto. Nilikuwa najua uchawi ndio kila kitu. Lakini leo nimepata funzo kubwa sana kwamba nguvu zangu si kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Nahisi wakati ukufika na Mungu alinibakisha kunionyesha. Ila wakati umefika na Mwenyezi Mungu amenionyesha. Mimi nakuomba tena msamaha. Nisamehe sana. Na wewe ndio chaguo langu sahihi. Umevumilia mengi sana. Naomba unisamehe sana mke wangu. Yote niliyokuahidi kuanzia sasa nitayafanya.
Mume wangu, kwanza mimi nina furaha sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na nina furaha kwa sababu umeweza kuyatambua makosa yako ingali uko hai. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi mtu anayefanya shiriki. Shiriki sio nzuri. Unajua mume wangu, umefanya mambo mengi sana ya kumchukiza Mola wako. Lakini kwa kuwa umeyatambua makosa yako, mimi nikuombe tu urudi kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kutengeneza mali njema. Kwa sababu utakapokuwa unafanya ibada utakuwa unamfurahisha Muumba wako, na hata siku ukifariki utaenda kupokelewa vizuri. Lakini utakapokuwa unafanya shiriki, hata kifo chako kitakuwa cha shida sana, na utakapoenda huko utaishia kwenye moto wa jehanamu. Kwa hiyo nikusihi tu uanze kufanya ibada, umuombe Muumba wako akusamehe. Kwa sababu hata msamaha unaoniomba mimi sio mwenye kutoa msamaha. Mwenye kutoa msamaha ni Mwenyezi Mungu. Huyo ndio uliyemkosea. Kwa hiyo inakupasa umuombe Muumba wako. Mimi nimekusamehe hapa duniani, lakini unatakiwa uombe kwa ajili ya hapa na ahera.
Sawa mke wangu. Kuanzia sasa nitafanya yale yote ambayo ni mema na sitomdhuru mtu yoyote. Na kwanza nataka nikajisafishe na kuutoa uchawi.
Sawa mume wangu.
Mimi ujio wangu hapa na ndugu yangu ni kuja kushukuru. Na shukrani hii sijui hata nizungumzie vipi au niwasilishe vipi. Kiukweli babu umenisaidia sana. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, ile nyumba tayari nishafanikiwa kuiuza. Nimeiuza na tayari nimenunua mji mwingine na nipo kwenye prosesi za ujenzi. Kwa hiyo nimekuja hapa babu, nataka kutoa shukrani yangu. Sasa sijui hata nishukuru vipi au nitoe nini.
Na mimi nadhani na hiyo ndo desturi ya sisi wa Afrika.
Ni kweli.
Unapofanyiwa jambo jema lazima urudishe shukrani.
Ni kweli kabisa.
Naam.
Mimi niseme kwamba nashukuru kwa kushukuru, na ninashukuru kwa kujua thamani yangu. Ni binadamu wachache sana ambao wana uwezo wa kushukuru kwa wema waliofanyiwa. Nimeeleweka vizuri?
Sahihi kabisa.
Ni wachache mno. Sasa mimi cha kutaka kunipatira, mimi sitaki pesa kutoka kwako. Kama ni pesa umeshanipatira sana pesa. Tunachotakiwa ni kufanya kafara. Kafara iko ya namna mbili. Kuna kafara ya kudhamiria ubaya, lakini kafara tunataka kufanya sisi ni ya kushukuru kwa kumaliza majanga yako yote. Tunatakiwa tuchinje mnyama mwenye miguu minne. Kitoweo chake kitakachopatikana tutawagaia vijana, watoto, wakina mama wasiojiweza. Wakishukuru wao, wewe kwako umebarikiwa. Sijui umeelewa vizuri.
Mimi nadhani babu, hilo ni jambo dogo sana kwa Bwana Kasambala, kwa sababu yeye mwenyewe yuko tayari kutoa shukrani na tuko hapa kwa ajili hiyo. Nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Sawa sawa.
Na mimi niseme tu babu, kwa kumalizia kwamba katika mnyama wa miguu minne nadhani itapendeza nikitoa ng'ombe. Lakini mbali na kutoa ng'ombe, hiyo ni kwa ajili ya sadaka kama walivyosema kafara. Lakini pia wewe kama wewe, shukrani yangu bwana, mimi nitakupa usafiri. Na usafiri nitakaokupatia babu ni wa pikipiki.
Koro kutanta mantetere. Mimi nashukuru sana kwa kuwa wewe umeamua kunipatira mimi pikipiki. Basi nashukuru, alhamdulillah.
Asante sana babu.
Wala usijali ba.
Asante sana. Asante sana. Ndugu yangu, shukrani sana.
Haina shida, isikie huru, hapa ni nyumbani bwana.
Asante sana.